Na mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Kufuatia mchezo wa Simba dhidi ya Mashujaa uliopigwa katika dimba la Chamazi, Simba kibuka na ushindi wa bao 2-0, mchezo ulio tamatika, lakini ulizua kitu kipya kwa maana shabiki wa Simba aliyeingia uwanjani kwenye lango la Mashujaa na kuweza kufukua vitu kwenye lango hilo, lakini pia na kutoa taulo pamoja na maji ya mlinda mlango huyo wa Mashujaa. Hivyo leo kamati ya uendeshaji wa ligi imetoa adhabu kwa klabu ya Simba. Kamati ya uendeshaji wa ligi imetoa adhabu na taarifa yao inasomeka hivi: Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB katika kikao chake cha Machi 20, 2024 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Katika mechi dhidi Simba dhidi ya Mashujaa, klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake pamoja na walinzi wake wa uwanjani stewards kupanga njama na kufanikisha azma ya kuingia uwanjani na kufanya vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina wakati mchezo tajwa hapo juu ukiendelea kwenye uwanja wa Azam Complex Machi 15 mwaka huu. Mashabiki hao walionekana kupitia video fupi iliyosambaa mitandaoni wakijadiliana na mlinzi wa uwanjani steward kabla hawajaingia uwanjani kufanya tukio hilo lililoleta taswira mbaya kwa ligi yetu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 47 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Walinzi wa uwanjani stewards wa klabu ya Simba Kesi Mohamed Mrisho Mindu pamoja na Mohamed Salim pamoja na shabiki aliyefahamika kwa jina la Mohamed Saleh wamefungiwa kuingia viwanjani kwa kipindi cha miezi 12 kwa kosa la kushiriki katika tukio la mashabiki kuingia uwanjani wakati mchezo tajwa hapo juu ukiendelea. Bodi inaendelea na uchunguzi wenye lengo la kufahamu wahusika wengine wa tukio hilo hiyo ambao hawakutambulika mara moja ili wachukuliwe hatua kali za kikanuni. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 47 kifungu cha pili ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Klabu ya Simba inawajibika kuhakikisha mashabiki na viongozi walioadhibiwa wanatia adhabu zao na kuzitekeleza kikamilifu ili kuepuka klabu kuadhibiwa zaidi kama ilivyoelekezwa kwenye kanuni ya 47 kifungu cha 5 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania inalaani vikali vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina vinavyofanywa na wachezaji, mashabiki na maafisa wa klabu, kwani vitendo hivyo vimekuwa vikichafua taswira nzuri ya ligi pamoja na kushusha hadhi ya ligi yenyewe. Bodi imepanga kuchukua hatua kali zaidi za kanuni kwa yeyote atakayebainika kushiriki vitendo ambavyo vinaashiria imani za kishirikina kuanzia tarehe ya taarifa hii, na afisa usalama wa klabu husika atawajibika kwa 100% kisha kuchukuliwa hatua kali kwa tukio lolote la aina hii litakalo tokea. Hiyo ni taarifa ya bodi ya ligi TPLB kuhusu shabiki ambaye aliingia na kuanza kutoa vitu kwenye lango la Mashujaa. Hivyo Simba ameadhibiwa faini ya milioni 1 na baadhi ya mashabiki kufungiwa kujihusisha au kuingia katika viwanja kutazama michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Tuandikie kwenye upande wa comment, je, adhabu hii inatosha kwa Simba au itakiwa ikatwe alama 3 kwa kitendo kilichofanyika cha imani za kishirikina? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea. Asante na nikutakia wakati mwema.